Yangu tuzungumze.
Wape jina.
Eh bwana, kwanza
Wape jina. Wape jina.
tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Wape jina.
Kwanza marefari wa leo yani wako vizuri, hata peponi wanapokelewa. Lakini wale marefari wa juzi ile mechi ya Kagera wale, mimi nimekwambia wale, yani sasa hivi nitaka niende nikafungue kitabu niwasomee wahalishe mwezi mzima. Wale sio marefari wale. Mimi nimekwambia hivi, wale marefari ambao walichezesha mechi na Kagera, yani wale itakuwa somee dua wahalishe mwezi mzima. Yani mimi nimekwambia sasa hivi hizi sare ambazo zimetoka kule Mbeya, zile ni sare za marefa, na hapa penye sare za marefa, na hii yote wanatumwa na TFF wakishirikiana na timu ya Simba. Sasa tunawaambia hivi, sasa tunawaambia hivi, sasa tunawaambia hivi, sasa tunawaambia hivi, sasa tunawaambia hivi.
Hatutaki mazoea.
Mazoea hatutaki. Sisi mazoea hatutaki. Hii ni timu ya wananchi, timu ya Tanzania inafanana bendera ya taifa. Kuja kutuletea magome mekundu kuwabeba beba. Yeye na hii nakwambia hivi, bora alivyojirekebisha. Yaani ukitaka kujua Yanga inanyanyaswa, nimekuja mimi mnamua kwamba hawa ni Mtibwa atengeneza sukari nije nile mua. Wamenizuia pale. Sasa mimi nataka nikuulize, nataka niwaulize nyie TFF, kati ya mua na paka nani mnyama hatarishi? Kwa nini nyinyi? Yaani mua unanikataza nisiingie uwanjani. Simba anakuja na mapaka yanawanga uwanjani hapa. Unanikataza. Mimi nimeambia hiyo bodi ya ligi hiyo pamoja na TFF, kama mtaendelea hivyo tutasomea dua, mtaalisha mwezi mzima. Mimi nimekwambia hivi, yani kututoa kuwalazimisha hawa marais pamoja na marefari sisi tutoe sare ili tusichukue ubingwa. Wanataka yule paka FC abebe ubingwa. Hii ni sawa na mwanaume tutachelewa. Ngoja kwanza, mimi tulia kwanza. Hii sasa na mwanaume atachelewa kula, lakini kula kuko pale pale. Watu walazimishe ubingwa uko pale pale, na tunawapa onyo. Na leo kama wangelazimisha leo sare tena watufunge hapa, la Malaismelo asingetoka tuwapopoa na manati.
Na lengo lao, nia yao tushaijua. Lengo lao sisi tususe, lengo lao tususe. Na dhamira yetu ni ile ile ya ushindi. Daima mbele, nyuma mwiko. Na pia tunawapa salam, ahel salam. Wape salamu kama anavyosema Antonio Lucas. Wape salamu.
Tunaipenda hata tuwe tunaipenda wenyewe Yanga. Tunaipenda wenyewe. Hata tuumize, hata ifungwe vipi. Na hii ndio safari, hii ndio safari ya kwenda.
Yaani mimi nasemaje?
Binafsi tunayo shukrani kubwa sana, tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo na tumeweza kupata ushindi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Tuzungumzie kipindi cha kwanza cha Yanga kimetoka bila bila. Mmekwama wapi? Kwa nini mmetoa bila bila kipindi cha kwanza?
Unajua mechi sasa hivi mechi ni ngumu sana upande wa Yanga. Kila mechi yoyote ni ngumu sana kwa sababu kuna vibwenga ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya kuja kutuingilia kwenye mechi zetu tunapocheza na maadui zetu. Lakini kila mechi inayocheza Yanga inakuwa na maadui haina tatu. Na hao maadui sitawataja jina kwa sababu wanajijua popote walipo. Umenielewa? Na kila mwana Yanga anajua adui yetu namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, na hapa uwanjani tunapocheza adui yetu tunakuwa tunamjua. Yeah.
Sasa tufahamishe kwa Yanga kutoka bila bila kipindi cha kwanza, tatizo lilikuwa wapi zaidi?
Unajua kutoka bila bila sisi tuna timu na wao wana timu. Kwa hiyo ni pale ambapo kuna uwezo unapokuwa umeshadadiana ni lazima bila bila zionekane. Lakini mwalimu anapofanya mbinu fulani ndo matokeo yake hayo, tunapata ushindi na mambo yanaenda. Umeelewa?
Sawa, kipindi cha pili kilikuwaje?
Kipindi cha pili kilikuwa vizuri kwa sababu aliingia mtoto wa Kireno anaitwa. Kwanza ukitaka kulitamka jina la Karinyo inabidi upige saluti kwanza hivi, afu ndo naachia, afu ndo natamka Karinhos. Yeah.
Fiston.
Karinyo alipata assist kutoka kwa Kisinda, kwa mwanetu Kisinda pale, kama unavyoona mwanetu Kisinda kampatia pasi ya upendo. Baada ya pasi ya upendo mwanetu kamaliza. Alivyomaliza wanayanga tukanyanyuka, tukashangilia na tukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kiwango mechi ya kwanza ya Fiston kiwango chake mnakionaje?
Fiston ni mchezaji mzuri sana ambaye atakuja kuwafunga watu midomo. Umenelewa? Ngoja azoee mpira, azoee ligi ya hapa Tanzania. Bro, ligi ya hapa Tanzania ni ngumu, inahitaji kuwazoea. Tumewaona maprofessional ambao wamekuja wakakwama, lakini walipozoea wanafanya mambo sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo Fiston tumpeni nafasi, atafanya mambo na kila mtu atamuona na atamshuhudia.
Sawa, nashukuru sana. Okay. Tupo na baadhi pia wa mashabiki wa Yanga wamekuja kuangalia game kati ya Yanga na Mtibwa au vipi? How are you?
It's fine.
What's your name?
Robert.
Where you come from?
Czech Republic.
Czech Republic. From Czech Republic to Tanzania, and you are the Yanga sports fan. What do you love? What do you love Yanga?
Proč yeah?
No říkej.
You don't speak English so well, so We love the play of the young.
No říkej.
Which player do you love Yanga?
29.
29.
Yeah.
Okay, number 29.
Yeah, number 29.
Oh, number 29. Oh, number 29 nani Yanga?
Tuisila.
Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda.
With the bridge.
Yeah.
You love Tuisila Kisinda.
Yeah.
Another one.
Another one. Left back.
Left Small.
Small.
Yeah.
Anacheza namba 3 Yanga nani?
Mustafa Yasini.
Mustafa Yasini.
Yeah. These two.
Yeah. Okay. You have been in Tanzania for how long?
For 1 month.
A month, eh?
Yeah.
So which team do you love apart from Yanga?
What?
Another team have you Yeah.
Another team? Barcelona.
Barcelona. In Tanzania?
In Tanzania?
Another team.
Not yet. No.
Only Yanga. Yanga. Oh. Eh bwana, hao wanaipenda Yanga tu, hakuna timu nyingine anaipenda Yanga.
Imeisha hiyo.
Eh bwana Frankie, tuzungumze kidogo. Game ya Yanga na Mtibwa umeionaje? Game ya leo umeionaje?
Game ya leo.
Game ya leo.
Game ya leo nimshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoona watashi hapa wanaelewa maana Yanga Afrika ni nini. Sawa eh? Lakini no, mimi nawaambia tumewasomea Zaburi ya 35 hamtoki.